Msanii wa muziki wa Bongo Flava ALIKIBA all the way kutoka 255 nchini Tanzania ameshatua tayari nchini Kenya akitokea Tanzania tayari kwa show yake ya Jumamosi tarehe 11 mwezi Disemba mwaka 2021 pale Lake Naivasha Resort huko Naivasha nchini Kenya. As you know, anaanza ile Only One King tour yake rasmi hiyo Disemba 11 na atasindikizwa na wasanii kadha wa kadha kutokea huko nchini Kenya kama Otile Brown, Wilpo Msafi, Wilpoze na wengine wengi ambao wapo katika ile list. Sasa baada ya kutoka huko nchini Kenya amefanya mahojiano na waandishi wa habari. As you know, ni kama kasumba yetu, msanii anapoenda mahali basi lazima kidogo akamatwe na waandishi wa habari wapige naye story mbili tatu. ALIKIBA amefunguka mambo mengi sana kwenye interview. Waandishi wa habari nchini Kenya wamemuuliza maswali mengi sana. Miongoni mwa maswali ambayo wamemuuliza ni kuhusiana na yeye pia kufungua biashara kama Wasafi Bet na vitu vingine kama hivyo. Cause kwa msanii kuwekeza kwenye vitu vingine ni jambo jema. So akamuuliza kama DIAMOND PLATNUMZ amefungua Wasafi Bet, vipi yeye ana mpango wa kufungua pengine Kings Bet na vitu vingine kama hivyo. ALIKIBA hiki ndicho alichojibu.
Tumeona DIAMOND ametoa Wasafi Bet yake, tunaweza tarajia pia Kings Bet.
Unfortunately, dini yangu hairuhusu. Sasa sijajua dini ya DIAMOND.
DIAMOND Muislamu.
Guys, thank you so much.
Wewe ni mwanabiashara, najua umewekeza biashara zako, muziki ni biashara. Juzi tumeona DIAMOND ametoa Wasafi Bet yake, tunaweza tarajia pia Kings Bet.
Unfortunately, dini yangu hairuhusu. Sasa sijajua dini ya DIAMOND.
DIAMOND Muislamu.
Guys, thank you so much.
Nadhani umesikia vizuri jibu lake. Kwa bahati mbaya dini yangu hairuhusu. Sasa sijajua dini ya DIAMOND kama inaruhusu. Alafu akaondoka. Lakini pia ALIKIBA amedai kwamba kuna mwandishi wa habari alimuuliza kuhusiana yeye na Harmonize nini, urafiki sijui nini. ALIKIBA akasema kwamba Harmonize hajawahi kabisa kuwa rafiki yake, lakini ni msanii mwenzake na alishawahi kukutana naye mara moja tu. Sasa sijui mara moja walikutana wapi na hawakuongea. Anasema kwamba sidhani kama tuliongea. So ALIKIBA hayo ndo majibu yake kuhusiana na mambo ya Harmonize nini na vitu vingine kama hivyo. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, same in comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.
Utu na utulivu, umebarikiwa utu na utulivu,
Kuna voice, kuna kwa nini usimbe nyamaza?
utu,
Twende.
utu na utulivu, utu na utulivu, umebarikiwa utu na utulivu, utu na utulivu, umebarikiwa utu na utulivu,
Utu na utulivu, Yeah.
utu na utulivu, umebarikiwa utu na utulivu,
Na utulivu. Yes. One more time.
utu na utulivu, umebarikiwa utu na utulivu, umebarikiwa utu na utulivu,
Utulivu.
Ngoja ngoja.
utulivu,
Beka, chukua ile piano. Ile piano. Pa
Siku zote maumivu, maumivu
ile nanilia yule. Sawa. Ah ah, huku kulia ndio itakiwa icheze hiyo pa pa, huku najaza tu kodi. Pa pa pa, huku inajaza.
Hiyo.
Si ndio hiyo ambayo imemiss.
Eh?
Na utulivu.
Eh, hiyo ndio itakiwa icheze.
Piga nyingine.
Nilimwambia kwamba mimi yeye apige main.
utulivu,
Ukipiga main mimi napumzika. Kwa hiyo mimi hata nikibaki hiyo haina shida.
na utulivu, umebarikiwa utu na utulivu, utu na utulivu,
Yeah. Umebarikiwa.
utu na utulivu, utu na utulivu, umebarikiwa.
Beka, unapigaje?
Utu na utulivu,
Licha ya upole na uzuri una hey,
utu na utulivu, umebarikiwa. Utu na utulivu,
umebarikiwa,
utu na utulivu,
umebarikiwa,
utu na utulivu,
licha ya ufala na uzuri una
na utu na utulivu, umebarikiwa.
Nani? Mwachie nani kodi, chukua marimba.
Utu na utulivu, licha ya ulilopona,
Chukua marimba. Ah?
wewe umebarikiwa.
Ah, sasa nani?
Na utulivu, siku zote maumivu, maumivu yapo kutufunza,
Haile nani? Haina mafuta.
Vanilla.
ukipata
Ah, hata kama ungekuwa nayo. Hata kama ungekuwa nayo.
umebarikiwa,
Wewe Yogo.
umebarikiwa utu na utulivu, umebarikiwa utu na utulivu, licha ya uzuri na upole na utu na
Yogo yuko nje. Yogo. Eh?
Niwashie hata simu yako nichukue location.
utulivu.
Hii marimba.
Oh, oh, yeah.
Hiyo kama cha marimba.
Siku zote maumivu, maumivu yapo kutufunza, tukipata furaha tusikie kuitunza.
baki siku sawa.
Uko nyuma huku dirishani kuwa
Sasa kung'ang'ania
kupendwa sipopendwa, nilifunzi kujificha kule, kumbe janga langu ni hapa. Sasa napewa amani, mapenzi yasiyo na mipaka, yananikana huko mabegani, yananishika na hapa Masaki mgongoni, yananilevya makopa.
Ano. Eh. Tanki bovu. Tanki bovu.
Mngetusubiria kwanza tu relax. Na tulikuwa tunatengeneza kuna nyinyi mnaimba. Inakuwa hii huku na huku yani.
Nikwambia tanki bovu.
Tunajua mnajua.
Mna relax nini? Kwa nini mrelax nyinyi? Yazi. Nyinyi mrelax kama sisi tunatengeneza nani hapa vocal jamani.
Mzee, unatupeleka wapi? Unatupeleka mjini vipi? Unatupeleka wapi?
Mimi nitakandamiza tu.
Sasa umesikia? Chini chini unapiga nini?
Sieki wewe boss.
Chini chini tafuta synthesizer. Kama utaweza.
Ah, mazoezi mwanangu.
Hayo mazoezi.
Tafuta yani pam pam wa unajibu kwa chini. Pam pam inakuja kwa chini.
Sasa hivi sipata hivi mwanangu.
Hawezi wewe.
Mimi vina hivi sina ujanja navyo kabisa.
Pam nani kwa da
Unachukua content yangu eh?
yake baba.
Yaani mnataka kuniambia hii hamjaifanyia mazoezi.
Mmesahau au polisi jana tunamjapiga. Ah, kuna marekebisho tunafanya.
Marekebisho.
Play. Play. Play.
Yogo yuko wapi?
Yogo yogo.